Mtazamaji wa TBC Online, ni siku nyingine tena ya tarehe 29, tarehe 29 siku ya Jumanne mwezi wa 12 2020. Kumekucha kama unavyoona, hali ni nzuri, hali ya hewa kiwingu kwa mbali. Tunaendelea kumaliza mwaka kwa uzuri kabisa baada ya kusherehekea sikukuu ya Christmas. Sasa tunaelekea kwenye sikukuu ya mwaka mpya, siku chache tu kufika mwaka mpya. Bwana, tuendelee kujitunza na kujilinda. Nimekuleta maeneo haya hapa ni Bamaga ambapo ni karibu na Mikocheni, ambako lengo kubwa tu nimekuleta uone namna miundombinu inavyoendelea kujengwa katika jiji la Dar es Salaam. Hii ni barabara ambayo hapo awali ilikuwa ni kero sana kwa wakazi na watumiaji wa maeneo haya hapa, lakini sasa hivi kama unavyoona watu wanajinafasi. Upande wa kushoto ni gari zinapita kuelekea hivi ambako wanaweza kuelekea sayansi au Mwenge, lakini pia upande wangu wa kulia kama unavyoona wanatoka hivyo hivyo, kwamba hakuna kubanana, wakati kipindi hicho ilikuwa ni njia moja tu. Ujumbe wangu mwisho wa mwaka huu, tuendelee kuzingatia sheria za barabarani, tuendelee kutunza afya zetu, tuendelee kuendesha gari bila kulewa na kutumia vizuri vivuko vya barabara ili tusisababishe ajali au maafa yoyote yanayoweza kutokana na matumizi ya barabara. Kutoka hapa Bamaga, mimi Ezekiel Simbeye na Elias Kavila tunakupeleka meza magazeti. Tukatazame meza magazeti leo, vichwa vya habari vinasemaje? Oh yes, mtazamaji wa TBC Online, tumefika kwenye meza magazeti. Ni hapa hapa Bamaga. Tunapita kwenye meza magazeti na tunatazama ni kitu gani ambacho kwa siku ya leo waandishi wa habari wameamua kutupitisha humo. Nikianza na gazeti la Tanzanite, fahari ya Tanzania. Habari kubwa inasema Magufuli amtumbua mkurugenzi Igunga, atuhumiwa kujitwalia ardhi ya wananchi bila kufuata utaratibu, adaiwa kuwa na utendaji kazi usioridhisha, ubadhilifu wa fedha, maduhuri ya serikali. Amwagiza RC Tabora kuteua mtumishi mwadilifu atakayekaimu nafasi hiyo. Ikiingia kwenye gazeti la Habari Leo, maduhuri ya ardhi vya mng'oa Dedi Igunga. TCRA kuchunguza vifurushi vya simu. Majaliwa akabidhiwa madarasa 14 na ofisi. Nikienda kwenye gazeti la Jamvi la Habari, kazi inaendelea na JPM. Tumejenga daraja Kigogo Busisi kuokoa maisha ya watu. JPM anakuambia tumejenga daraja Kigogo Busisi kuokoa maisha ya watu. Hiyo ni kauli ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikienda kwenye gazeti la Jamhuri, habari inasema CWT Silo waionya QNet. Habari nyingine inasema ngozi za ng'ombe majanga nchini. Nikimaliza kabisa, nikikamilisha habari katika gazeti la Uhuru, habari zilizopewa kipaumbele siku ya leo ni katika gazeti la Uhuru nasema TAKUKURU ya wanasa watuhumiwa wa wizi wa mamlaka ya bandari waliokamatwa Mwanza na Kigoma tayari wameshafikishwa kotini, wengine waomba kurejesha fedha wanazotuhumiwa kuzitafuna. Na kupeleka kwenye magazeti ya michezo tunamaliza kwa hivyo, nikianza na gazeti la burudani, Yanga yampa raha Kaze, Yondani abakiza siku zake 1830, Kagere Chama wabanwa Simba Sports Club, Messi kutua Marekani, Morrison Yanga hadi kieleweke, Simba ya nasa mbinu kuiua FC Plateau. Gazeti la Mwana Sports mahususi kwa michezo, Mbombo na kuja simu ya Tuisila ya mpagawisha ahadhi mabao 20 ya Fasta, bao 5 zakatisha sikukuu Plateau. Dalali mkinichinja sikubali. Mtazamaji wa TBC Online, niishie hapo kwa kupitisha kwenye gazeti habari za michezo siku ya leo katika meza ya magazeti hapa Bamaga. Mimi ni Ezekiel Simbeye na Elias Kavila ndiyo alikuwa mpiga picha wangu, na dereva letu leta huku ni Musal, tuko naye. Asante sana na shukrani kwa kuwa nasi. Kwa heri.